Nitaita polisi na watakukuta humu humu ndani, utakwenda kituo cha polisi.
We Shemtoi, tekenya goli nitoke mwanangu, huku kushachafuka.
Yewe. Wewe nawe ungepachafua sasa, alitekenyeki chuma hii.
Mekwisha.
Mimi cha kukushauri tu hapa kijana, kuwa na subira, kuwa mpole, tuliza papara, subiri polisi waje. Wewe sio mwizi, hujaniibia na wala hujafanya kosa lingine lolote lile, lakini nataka wakakupe mafunzo kwamba si kila mama unayemuona mtaani ni mama wa kuchekea chekea tu ovyo ovyo.
Hasa Mwarabu, mambo mengine ni ya kuzungumza tu tukayamaliza hapa hapa. Ya nini kupelekana polisi? Polisi hakuna maelekezo kule, kule wanafinya kule.
Na mimi nataka hivyo hivyo wakakufinye kiasi kwamba uwe na adabu siku nyingine ukimwona mtu mzima kama mimi usimwongelee maneno ya ajabu kama uliokuwa unaniambia mimi. Haiwezekani. Halafu kumbe ulikuwa unajua vizuri kabisa kwamba nina majonzi, nimefiwa na mume wangu hivi karibuni, hata maumivu bado hayajaisha moyoni, unakuja unaongea vitu vya ajabu ajabu kwenye nyumba yangu. Wewe ni mchawi. Kama sio mchawi basi wewe ni mwenda wazimu.
Sio mimi bwana Mwarabu, mimi hapa nimetumwa tu na wewe rafiki yangu kaniambia nije nijaribu bahati, afu kumbe bahati imekuwa bahati mbaya. Lakini mimi sikuwa na makusudi, mimi tulikuwa tunajaribu bahati ya kulelewa. Mimi bwana, kwenda polisi sio sawa bwana. Mimi nishawahi kwenda polisi ujue. Walinikamata mimi nilikuwa navuta sigara, wakanichukua, wakaenda kunifunga hizi ndevu zangu kwenye makenchi. Sasa huko unanirudisha tena maumivu. Mimi bwana, huko mimi siendi. Tumalizane hapa, mambo yamalizike hapa hapa kuliko kupelekana polisi.
Aku, mimi siwezi kumalizana na wewe. Uwezo wa kumalizana na wewe kijana mimi sina. Ngoja tu polisi waje mkamalizane huko huko. Mimi nitawaeleza mwanzo hadi mwisho ni kitu gani kilichokunasibu kuja nyumbani kwangu, na unajua kabisa kulikuwa na msiba, nimefiwa, unakuja kuongea vitu vya ajabu ajabu kama vile. Ukamalizane na polisi, utaenda kumalizana na polisi. Mimi siwezi kumalizana na wewe.
Wewe naye bwana jiongeze, wewe nitandike makofi hapa, nilambe makofi unayoyataka, niende zangu nyumbani kuliko kunipeleka polisi. Mimi nataka niende zangu nyumbani.
Aku, mie siwezi kwa kweli. Siwezi. Unakumbuka pale nje nimekugonga kofi? Nimekutia kofi, ukanijibuje? Na kuuliza umenijibuje, usinitolee macho. Umeniambia kwamba kofi la mchumba haliumi. Ina maana mimi kofi langu ni la mchumba tu, halina maumivu yoyote. Hata hivyo, mimi nimetia kofi, nimeumia mwenyewe mkononi. Huo muda sina wa kuanza kumburuza mtu makofi. We subiri polisi waje.
Ama kweli wahenga hawakubwabwaja walivyokuwa wanasema kwamba siku ya kufa mti nyani wote huteleza. Siku ya kufa teleza mti wote una nyani. Nyani wanakufa kwenye mti. Mti unateleza, nyani wanateleza au mti unateleza. Nyani wanateleza na mti nao unateleza. Leo mimi we Shemtoi, upo wakati unajibu.
Aisha, mimi sipo. Ukitoka kituo cha polisi utanikuta magetoni.
Nimekwisha mimi.
Huyo ndugu yako hawezi kukusaidia chochote. Wewe subiri ukapata elimu kwanza. Ukienda polisi, ukitoka ndio utaelimika, utaelewa kwamba sio kila mtu unayemuona ni wa kuchezea chezea tu. Acha niite polisi.
Hivi unajua Bi Kachala, huu mchongo utakushinda. Huu mchongo utakushinda kwa sababu nimekupa mchongo toka wiki iliyopita. Hadi leo hujafanikisha hata nusu, hata robo. Kidogo, japokuwa hata ungepata hata video 5 au 6, hata moja hamna. Bi Kachala, kama kazi imekushinda ni bora uniambie. Na kupaga kazi unafanya kwa wakati, lakini saa hizi naona unadorora sana.
We Gulam, hata hivyo mi akili yangu haiko sawa. Haiko sawa kabisa, nimevurugwa kisaikolojia. Wiki yote hii napambana lau nipate hata dakika 2 za kukaa na yule kijana Sam Cheupe. Lakini nimekosa. Nimekosa wasaa kabisa.
Umeona sasa Bi Kachala ulivyokuwa mwenda wazimu siku hizi. Yaani unataka kuchanganya kazi na mapenzi. Mapenzi yapo tu. Huyo kijana yupo, utafanya kazi, utamaliza, kijana utamkuta. Sidhani kama ana ratiba ya kuhama kwenye huu mji. Lazima atakuwepo tu. Sasa kazi ya watu ina deadline. Tulishakubaliana tufanye kazi ndani ya wiki moja. Wiki inakata sasa. Hatujafanya chochote kile. Na sijapata mrejesho wowote ule kutoka kwako. Sasa huu si uzembe? Mbona umekuwa mzembe siku hizi Bi Kachala?
Gulam usinifokee. Gulam usinifokee ndani ya nyumba yangu. Mimi sio kabwela kiasi hicho cha kufokewa eti kisa mchongo tu wa hela. Mimi nina shilingi milioni 600 kwenye akaunti yangu ya benki, na hizo pesa zote hazina kazi ya kufanyia, hazina kazi maalum. Mimi bila yule kijana kumpata kwenye maisha yangu, hizo pesa kwangu mimi si mali kitu. Mimi siwezi kufanya hiyo kazi.
Kwanza hebu niache kwanza, mimi siko sawa. Niache Gulam.
Da, sijui amepatwa na nini siku hizi huyu mama. Huyu kijana Sam ana kitu gani anawapa hao mama? Mbona anawavuruga hivi akili? Yaani kweli mtu anaacha mchongo wa bilioni 1 eti kisa kijana tu mdogo mdogo, kijana wa 2000. Okay, anyway, Bikachala, acha nikuache. Mimi nakupa siku ya leo tu. Kama hujanipa mrejesho wa kazi, basi nitatafuta watu wengine wa kufanya nao kazi.
Angalau leo umewahi kurudi nyumbani mme wangu. Najua leo nitapata wasaa mwingi sana na wewe. Ushaingia zako ma TikTok huko, umeenjoy vya kutosha. Kutwa nzima umeondoka hapa nyumbani toka asubuhi. Sasa huu wakati uliobaki ni wa kwangu, Zumbe, si ndio babangu?
Na si hivyo tu, nimekuja na taarifa njema mke wangu. Sasa hivi mambo ya kelele, sijui taptapu, vurugu mechi, kelele chungu mzima hapa ndani kutwa nzima, usiku kucha zitapungua. Kelele zitapungua. Kelele zitafanyeje Bimlole? Zitapungua. Naahidi kuto kukupiga kelele tena hapa ndani kwako, wala kukutilia fujo mchana kutwa.
Huyu mwanaume leo kaamua kuja kivingine kabisa. Siamini hiki ninachokisikia kutoka kwake. Ina maana Zumbe unataka kuniambia mambo sijui ya taptapu, kukesha na simu, kushinda na simu, kuwa bize na simu yanaishia leo, si ndio? Sasa hivi natumai nitaipata haki yangu ya ndoa. Maisha yataendelea vizuri. Tutaishi hapa ndani kama mke na mume na kuheshimiana, si ndio?
Sa unataka kuniambia kwamba hujanielewa Bimlole? Nimekwambia hivi, sahau tena kuhusu mambo ya kelele, taptapu, sijui vurugu mechi hapa ndani, kugombana usiku kucha, unasema usingizi hupati, mimi nakutilia kelele. Zile kelele za usiku na mchana sasa zinakwenda kupotea. Hautanisikia tena na kutilia kelele mchana wala usiku.
Sasa ndio nimeamini ule msemo unaosema kwamba subira yavuta heri. Yaani siamini hiki ninachokisikia kutoka kwako. Nimesubiri sana kwa muda mrefu kuyasikia maneno kama hayo, mzee Zumbe. Ama kweli nitakuwa na furaha sana kama sitayasikia tena hayo makelele ya taptapu na zile meseji unazozisoma usiku wa manane na mchana kutwa. Mimi nitafurahi sana mme wangu. Najua sasa ndo tutapata muda mzuri wa kupumzika pamoja na haki zangu zote za msingi nitazipata sasa kama mwanamke.
Nadhani bado hatujaelewana vizuri Bimlole. Yaani inamaanisha kwamba hii sauti yangu ya taptapu na makelele sitapigia hapa ndani saa hizi, maana nitakupa muda mwingi wewe kupumzika hapa ndani ukiwa peke yako. Sitakaa hapa ndani mie, nishapata chimbo lingine la kupumzika.
Ndiyo, nimekuelewa mzee Zumbe, nimekuelewa. Kiswahili chako ni rahisi sana, mimi nakielewa. Ni kwa maana saizi chimbo la TikTok na taptapu unaachana nalo, unatafuta chimbo lingine ambalo ndio mimi. Hebu tumia sasa umri wako uliobaki huu kupumzika na mimi babangu. Achana na mambo ya TikTok.
Huyu ajitia kichwa chake kokoto, haelewi kitu. Wewe sikiliza Bimlole, namaanisha mimi nimeoa mke wa pili.
Unasemaje wewe?